Hallelujah. God is good at the time and at the time. God is good at that is nature. Wow. Kwa majina naitwa Pastor Nancy, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amekuwa mwema katika jina la Yesu Kristo. Nimemwona Bwana akiwa mtakatifu. Hakika kuna siku nilienda live na nilikuwa nimeenda kuangalia yule msichana alichomeka sana. Na nikamwambia msichana amechomeka, amechomeka. Na si utani, amechomeka, na hata tulimeonyeshana kwa video zetu na hata kwa live tulionyeshana vile anaendelea. Msichana aendelei, ako sawa kwa sababu anajitia nguvu, lakini ukimuona utamhurumia. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya live tulienda. Ilikuwa siku ya kwanza kwenda live, siendangi live, so ili come through, lakini hatukufika kwa target ile ilikuwa inatakikana. Kwa hivyo kama uko hapo na ungetaka kusupport huyo msichana, please, please. Nilisema sisi tuko ni mama wanakuanga na huruma sana, na kama uko hapo na uko na usaidizi, ukiona hii video, huyo mtoto anahitaji kulipiwa nyumba, anahitaji kununua shopping ili akipona akaweze kurudi kwa kazi yake, kwa sababu sasa nyumba ni miezi 2 na chakula, chakula na chakula. Lakini sasa hiyo live tulienda, tulimanage kununua, kupata pesa kidogo ya kupeana kwa nyumba wasisumbuliwe sana. Sasa nimekuja kwenyu kuambia kwamba kama uko hapo na uko na usaidizi, hata kama ni pesa ngapi, tusimame na huyo mtoto ili tukaweze kummalizia kumlipia nyumba na hata kumnunulia chakula. My people, my people, my good people. Nimekuja kuambia kwamba kama uko na pesa utaweza kusupport huyo mtoto, weka kwa hiyo namba yangu. Ukiweka kwa namba yangu, tutaenda na nitaenda huko bado live, na mtaona tukilipa hiyo nyumba na nikifanya shopping. Hakuna kitu ya kuficha hapa. So God is good, na akafurahia sana, akaniambia ameshukuru wote wamesimama na wao na wote wamemuombea. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya mapenzi yake. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mna subscribe, mna share, mna like, mna comment. Mungu awabariki sana na kazi na kuwatia nguvu. Tukirudi kwa channel yetu na igrow, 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 igrow mpaka shetani ahaibike. Nashukuru Mungu kwa sababu aliniita ili kukiwa na kusudi. Aliniita kukiwa na kusudi. Na kuitwa kwangu kukiwa na kusudi, Mungu wetu amekuwa mwema. Na yule Mungu alinikutanisha na 2K. Mungu abariki 2K kabisa. Kwa sababu watu wale wanapona na watu wale wanainuliwa kwa hii channel na watu wale wanapata makazi, watu wale wako na mahitaji. Unasikia mtu anaombewa, anapata uponyaji, anapata kusaidika na njia moja na ingine. Kama si 2K alintroduce kwa mtandao, sijui kungekuwaje. Kwa hivyo my son 2K J, Mungu akubariki sana na familia yako, muendelee kuinuliwa na Mungu na muendelee kubarikiwa na kupanuliwa mipaka. Na hata my brother Senior David, my son bado, Mungu akubariki sana. Mmenishika mkono kitu, mmenishika mkono. Kwa hivyo Mungu awabariki na zina kuwatenda mema. Niko na neno la Mungu, na kabla tuseme neno, ningetaka tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, nalitukuza jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu umekuwa mwema, mwema, mwema. Jehova Jireh, tumekuona mfalme wa ajabu, ukitupigania kwa njia nyingi mfalme. Na ndiposa Bwana ninakushukuru na nakuinua. Pokea sifa na utukufu mfalme wa amani. Asante kwa kila mmoja wetu Bwana, ambaye anasikia hili neno wakisilisikia, wakaweze kupona, wakaweze kuinuliwa, wakaweze kusikia wamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu ni Alpha na Omega. Tunakataa attack zote za shetani. Wakati Bwana unatuinua kuhubiri kimataifa, shetani huinuka na kutaka kutupinga, lakini katika jina la Yesu Kristo, kila nguvu zote za giza zikapate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya huduma umeweka ndani yangu. Jehova, itangalia ulimwengu wote kwa jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu wewe ni Mungu.
Pokea sifa na utukufu, mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa na utukufu, mfalme, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. God is good and all the time God is good. Ninataka kusoma katika kitabu cha Mathayo 16:12-3. Inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine huwa Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mnaninenea mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndio Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hii, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana wa mabwana kwa sababu Bwana alikuwa anaongea na alikuwa anaenda, Yesu alikuwa anaenda kuhubiri Injili. I like my fans. Kuna mwingine aliniambia niachange kusema Bwana, Bwana. Amen. Kwa hivyo Yesu wakati alikuwa anahubiri na akienda kuhubiri Injili, akafika mahali pengine akaanza sasa kuuliza wanafunzi wake, hao watu wanasemanga mimi ni nani? Na hao watu walikuwa wanasema maybe huyu ni Yohana Mbatizaji, maybe huyu ni Eliya ama na manabii. Lakini nashukuru Bwana wa mabwana kwa sababu wakati Yesu alisikia hiyo jambo, akajua watu hawajamfahamu. Na hata siku ya leo kuna watu hawajamfahamu Yesu Kristo na nguvu zake. Na kwa sababu ya nyakati zile hawakukuwa wanamfahamu. Kwa hivyo wale watu walikuwa nasema huyu labda ni nabii, huyu ni labda ni Eliya, huyu labda ni Yohana Mbatizaji amerudi tena. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu tunapojua Kristo ni nani na nguvu zake, tutaweza kwenda mbali sana wapendwa. Na wakati ule alienda faragani na akakutana na wanafunzi wake, akataka kujua, hata wanafunzi wangu hata niulize kama wananijua. Na wakati alianza kuwauliza, na nyinyi mnasemanga mimi ni nani? Walishikwa na mshangao, hawakujua kama kuna jambo wataweza kuulizwa kama hilo. Kwa hivyo wakashindwa, wakaanza sasa kushindwa, watasemaje? Lakini Petro alikuwa amejawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wakati alimuuliza, alimwambia, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana wa mabwana kwa sababu hata Yesu mwenyewe alimwambia kwa damu na nyama hawezi ukatambua mimi ni nani, lakini kwa sababu ya Bwana ya Mungu wetu aliye juu ndio amekufahamisha mimi ni nani. Nashukuru Mungu wa mabwana kwa sababu tunapojua Yesu ni nani, na tunapojua upendo wa Bwana, na tunapojua nguvu zilizo ndani ya Kristo Yesu, wapendo, hatutaanguka chini. Ni vizuri tujue nguvu za Yesu na tumjue yeye ni nani. Kuna watu nilikuwa nawahubiria na nikawaambia kwamba watu wengi hawajui Yesu vizuri na hawajui nguvu ambazo ziko na Yesu, kwa sababu saa zingine tunaangukanga, saa zingine unafika mwisho unasahau na nguvu za Mungu, unasahau na nguvu za Yesu na vile alikuwa anafanya kazi mpaka mbeleni, na hata sasa Yesu anatenda. Wapendo, ni vyema tukaweze kumjua Yesu vizuri, na tukimjua vizuri hakika tutakanyanga hatua na tuendelee mbele katika jina la Yesu Kristo. Na ndiposa wakati Petro alijua na akatambua Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, aliambiwa kwa damu na mwili hawezi akatambua. Kwa hivyo kuna kitu kingine Mungu anataka tuwe nayo, ya kwamba tukaweze kumfahamisha, ya kwamba tukaweze kumjua, na hatutamjua kwa damu na mwili, bali tutamjua kwa sababu ya neno lake na kwa sababu ya uwepo wake. Wapendwa, Ni vyema tukajua Yesu na matendo yake, kwa sababu Yesu akiingia mahali lazima kutabadilika. Shadraka, Meshaki na Abednego wakati walitupwa kwa moto, Yesu hakukuwa amejidhihirishwa, lakini wakati walitupwa kwa moto, Mungu alituma Yesu ili akaweze kuwaokoa. Na wakati walifika wakiwa wamefungwa miguu na mikono, Yesu wakati aliradi aliwafungua, wakaenda wakitembea kwa moto. Ninataka kusema nini? Yesu anapokudhihirishia, Yesu anapokuja kwako, lazima mambo itabadilika katika jina la Yesu Kristo. Ni ugonjwa uko naye, kama unampenda Kristo na kama unajua nguvu zake, lazima mambo yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Ninataka kusema jambo moja, ya kwamba ni vyema tukampende Kristo, ni vyema tukajue nguvu zake, ni vyema tukajue wema wake ndani yetu, ili Bwana akaweze kutuokoa katika jina la Yesu Kristo. Uko hapa hujajuana na Kristo, nimekuja kukwambia Kristo ni mtamu. Maybe uko pale wewe haujui Kristo, hata hujui matendo yake, lakini mpendo wakati umeingia ndani ya Kristo Yesu, ndio utajua matendo yake, na ukijua matendo yake utampenda sana na utamzingatia sana katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru Bwana wa mabwana kwa sababu wengi wananipigia simu hata wakiwa nchi ya nje, wananiambia wanataka kuokoka na wanaokoka, wanareceive Kristo. Wakati wanasikia ujumbe wananiambia, Pastor, ninataka kurudia Bwana. Wengine wananiambia nataka kuokoka. Watu wamebadilika. Nimekuja kukwambia kwamba kuna Yesu na matendo yake. Yesu ni mwema na ni wa ajabu, na akisema atakubariki hakuna wa kukupinga, hakuna wa kulaani. Kwa hivyo ni vyema kusimama na Kristo ili milango yako ikaweze kupanuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ni nini inakusumbua? Juu ya kwamba ukijua nguvu za Yesu Kristo mambo inabadilika katika jina la Yesu Kristo. Wakati Petro alijua hiyo, Yesu akamwambia, nimejenga kanisa ndani yako na hakuna malango ya kuzimu yatakushinda wewe. Nimekuja kukuambia ya kwamba Kristo akiwa ndani yako hakuna malango ya kuzimu yatakutisha wewe katika jina la Yesu Kristo. Majaribu ndio itakuja, majaribu yanabudi kukuja, lakini ikikuja na unajua Kristo, Yesu anapigana na hizo majaribu na unatokea ukiwa mshindi. Nimekuja kukwambia ya kwamba Yesu akaambia Petro, nimejenga kanisa ndani yako na hakuna malango ya kuzimu itakushinda wewe. Kwa hivyo wakati Petro alishikwa na Herode na akamweka kwa jela akiwa amewekwa walinzi, ili kesho yake kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi atolewe nje auliwe, kwa maana aliona ni vyema watu wanafurahia mitume wakiuliwa. Lakini kumbe hakukuwa na jua. Petro aliambiwa amejengwa kanisa ndani yake na hakuna milango ya kuzimu itakayemshinda. Wakati ule alikuwekwa pale, malaika alitumwa akagonga Petro bavuni, akamwambia chukua viatu na tuanze kuondoka. Na wakati waliondoka, wakati alitoka nje akaona kweli si maono, ni kwa sababu ya Bwana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ilijengwa kanisa ndani yake na akaambiwa kuna malango ya kuzimu itamshinda. Ni malango gani ya kuzimu? Ni malango gani hiyo imekuzuia? Ni malango gani hiyo imekukalia? Wengine wanaogopa kwa sababu hata ya uchawi. Nimekuja kukwambia kwamba kama Yesu yuko ndani yako, hakuna nguvu za kiuchawi zitaweza kukuangusha katika jina la Yesu Kristo. Ndio uwanga wanajaribu, wengine wanatuma hata skade ili wakaweze kukuangusha, wengine wanaenda hata mbali ili usiende mbali, lakini nimekuja kukuambia hata kama wataenda wapi, hata kama wataenda ndani, hata kama wataenda kwa bahari, nimekuja kukuambia Yesu akiwa ndani yako na ukijua nguvu za Yesu, wewe ni zaidi ya mshindi katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, mpendwa, ni nini inakusumbua? Mwambie Yesu naye atakuokoa kwa jina la Yesu Kristo. Wacha tukaweze kumuinua Bwana, wacha tukaweze kumpenda Bwana, kwa sababu tunapompenda Bwana mambo mengi yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Yesu akija ndani yako lazima utabadilika. Ndio mtu akiokoka, watu wanasema huyu mtu amebadilika, si yule wa kale, bali amebadilika. Nimekuja kukwambia kwamba penda Yesu na upende nguvu zake. Hey!
Kuna watu wanataka nguvu za Bwana. Kuna watu wanataka nguvu za Yesu, lakini wataki kuingia ndani ya Kristo Yesu. Nimekuja kukwambia, nimekuja kukupa ujumbe ya kwamba ingia ndani ya Kristo Yesu ukaweze kufurahia, na kwa sababu kuna kuanga na furaha. Mpendwa, mpendwa, wacheni tukaweze kumpenda Kristo na nguvu zake, na atatupeleka mbali katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kukwambia kwamba simama imara. Ametuambia kwamba Yesu amejenga kanisa ndani yetu, na kuna malango ya kuzimu itakutisha na itakustua. Kuna matisho ambaye watu wanatishwa naye. Unakuta mtu anakwambia kwa mlango yangu nilikuta choo. Wewe nikwambie, hata ukikuta hiyo fagia, ukisema damu ya Yesu na moto ukaweze kuramba, na hakuna nguvu za kuzimu zitakutisha wewe katika jina la Yesu Kristo. Ni nini imekusumbua? Ni nini inafanya usiende mbele? Ni nini inafanya uone ya kana kwamba Mungu hawezi akaweza? Ni nini hiyo inakuzuia? Nimekuja kukwambia mpenzi, ni vizuri kusimama imara ukaweze kuona mkono wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Wacheni tukaweze kumpenda Bwana na nguvu zake, naye atakuwa mshindi katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu ya wema wake. Atakuwa mwema na atakuwa mwema kwetu na atazidi kuwa mwema katika jina la Yesu Kristo. Ni mitego gani hiyo shetani amekuwekea? Nimekuja kukwambia kwamba ndani ya Yesu kuna kubadilishwa, ndani ya Yesu kuna mambo mema. Mitego ikiwekwa, Yesu anaitegua katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendwa, we mpendwa, ndio ninaambia watu usichukie neno, endelea kuangalia mahubiri. Wacha nikwambie, mambo iko na sarakati ziko, lakini wakati unasikia neno linabadilisha moyo wa mtu, linabadilisha moyo wa mtu. Unasikia kuna kitu Mungu anafanya na anatenda katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kukuambia hiyo ugonjwa uko naye, nimetuma moto ukateketeze kila madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Hizo ngome ambazo umewekewa, ambazo umetegewa, zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Simama imara ukaweze kuona mkono wa Bwana. Simama imara ukaweze kumpenda Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendwa, nimekuja kukuambia ni vyema ukampenda Kristo, ukamjua Kristo na nguvu zake. Na ukimjua Kristo na nguvu zake utafurahia, utafurahia, utafurahia. Nimekuja kukuambia unapopenda Kristo na nguvu zake, chochote kinakusumbua, chochote umejaribu kimeshindikana, mwite Kristo naye atakutenda mambo mapya katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mwema. Yesu Kristo ni mzuri. Yesu Kristo anaweza. Yesu Kristo ni mtamu. Yesu Kristo ni mwema. Kwa hivyo tunapompenda, maisha yetu itabadilika. Alibadilisha wale wa kale na hata sasa anabadilisha katika jina la Yesu Kristo. Wacheni tukaweze kumpenda Kristo, naye atazidi kutupenda kwa jina la Yesu Kristo. Wacheni tumpende Kristo na matendo yake, naye Bwana ataendelea kutenda makuu katika jina la Yesu Kristo. Wacha tukaweze kumpenda Bwana. Wacha tukaweze kumwinua Kristo. Wacha tukaweze kumpenda Kristo, kwa sababu tukimpenda Kristo mambo yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Ni nini hiyo inakusumbua? Ni nini hiyo imekusumbua? Ni pombe imekusumbua? Kimbilia kwa Yesu. Nakwambianga pombe ambayo unakunywa mpaka unalala kwa mitaro, hiyo sasa umepita mipaka. Kimbilia Kristo akuponye na akubadilishe katika jina la Yesu Kristo. Ni nini umeshindwa na kuacha? Ni kupiga bibi yako? Kimbilia Kristo na mikono yako ataivunja vunja, hautamgonga kwa jina la Yesu Kristo. Ni kutukana bwana yako? Bwana hawezi akalala, Bwana hawezi akafanya kitu kwa sababu ya matusi, hata anakujanga rate kwa sababu ya matusi. Kimbilia Kristo. Kuna mama mmoja alikuwa anatukanana na bwana yake sana. Bwana akikuja anamtusi, anamtusi, naye anamtusi, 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 anamtusi. Lakini mama siku moja alichoka na akasema anataka kubadilisha. Wakati alienda kwa mhubiri mmoja, mhubiri ni rafiki yangu, alimwambia kata Uma kamti. Akikuja jioni uume kamti. Na wakati alikuja jioni aliuma kamti, na si kamti ati yani akubishana naye. Mpaka bwana yake wakati alimtusa alimwambia, "Haya, na vile nilikuwa nataka tubishane na nilikuwa nafurahia." Bwana akabadilika. Kwa hivyo kuna jambo Mungu ataweza kubadilisha ndani yako. Wacheni tukubali kubadilishwa, wacheni tuokoke ili tukaweze kumpendeza Bwana. Naye Bwana atazidi kuwabariki. Bwana awabariki sana na wapenda sana. Wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, twalibariki jina lako. Twasema ni asante kwa sababu ya watu wako. Asante kwa sababu kuna watu wangetaka kuokoka, wengine kuponywa. Naombea watu wako ukaweze kuwabadilisha kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Alfa na Omega. Pokea sifa na utukufu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu mwema. Wewe ni mwenye uwezo. Pokea sifa, Bwana wa mabwana. Watu wako wanapitia mambo makuu na mambo ya ajabu, lakini Bwana ukiingilia kati, mambo yatabadilika. Kumbuka watu wote, inua watu wote Bwana. Bariki mahitaji yao. Bwana wa majeshi, kumbuka mahitaji yao na ukaweze kuwabariki. Nazo sifa na utukufu zitakurudia. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana abariki sana. Bwana azidi kuwapenda, azidi kuwatenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Wacha ni channel grow. Wacha ni grow. Nawapigia makofi kwa wale wamesubscribe. To subscribe, to share, to like and we comment. Kuna wamama walisema, "Pastor Nancy, we are pushing." Na ninawashukuru sana watu wote ambao wamesubscribe, nimewasalute. May God bless you. May God bless you. May God bless you. I love you.